Album the best, album nzuri. Ndio albamu inayotafutwa sasa hivi mitandaoni. Imeshika namba hii moja. Hamna komando, hamna hizi taarabu alizoimba, hamna kumvesha cheni, hamna kumtambulisha msanii. Kimya, habari ya mjini ni Harmonize. Kwanza kachukua tuzo, karudi kapeleka parade mpaka Konde Gang. Baada ya hapo tumetulia tulia kidogo, album. Wewe achana na Harmonize, Harmonize mbunifu wewe. Harmonize ni mbunifu, anajua anachokifanya. Nisikilizeni mimi. Sawa bana. Harmonize ni mbunifu, anajua anachokifanya kwenye mziki. Na enjoy sana.
Kuna watu wanakupinga meneja Dingano unachoongea hapa.
Mimi nataka wanipinge hivyo hivyo ili ukweli uingie. Maana anayepinga unajua tayari sindano imeshamwingia.
We, sindano imenasa.
Yes. Ukimwona mtu anapinga sindano imefanyaje? Amsinga. Yaani imeshaingia. Kwa hiyo watafurahi sana safari. Mbona bado? Albamu nyingine kabla mwaka hujaisha inakuja.
Harmonize alisema kwamba kuna Nicki Minaj humo ndani, lakini tunaona Nicki Minaj haonekani kabisa.
Albamu si ziko mbili. Nicki Minaj unamwekaje kwenye Visit Bongo? Ni vitu viwili tofauti, haitaleta maana Visit nini? Bongo.
Kwa hiyo Nicki Minaj ana sehemu yake kabisa.
Nicki Minaj kwenye hiyo albamu inayokuja ndio mtaona mashetani wote wa dunia wako humo ndani.
We.
Sasa je, nimekuambia Visit Bongo. Unaelewa maana yake? Hiyo ni asili yetu kibongo bongo, ni mziki wa Tanzania. Waje kusikiliza mziki wa Bongo Flava. Umeelewa sijui? Baada ya hapo, si ndio bana, ndio tunakuja sasa kwenye ushetani wetu wa dunia kule. Ndio Nicki Minaj mnamkuta yuko ndani hapo kavaa vidude vyake anafanya fanya hivi. Unajua zile? Babu Shumuda kama kawaida ile, kama mnavyoona kelele zake. Au sababu Mavala ndo bado. Au sababu na kina Bana Boy ndo bado. Sawa bana.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
E bwana, jambo kubwa ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy tayari kabisa ameshaachia albamu yake mpya ya Visit Bongo. Nadhani wengi mmeona na mmeshaipakua. Ngoma zote kali, ngoma zote zinazidi kwenda viral, ngoma zote zinazidi kufanya vizuri kweli kweli. Nikaona nimcheki hapa meneja Dingano analipi la kuzungumza baada ya hiyo albamu ya nne ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa hivi anasema Visit Bongo. Na sanamu lake pale kashika mtutu nini.
Kwa
Nadhani meneja Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu hiyo albamu mpya ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Lakini pia meneja Dingano atazungumza ama atataja ngoma zake pendwa kwenye hiyo albamu ya Visit Bongo ya Harmonize. Lakini pia mtazamaji, hapo chini unaweza kudondosha comment kwenye hiyo albamu ya Visit Bongo ya Harmonize. Tuambie ngoma zako ngapi, ngoma zako ngapi pendwa ambazo umeshazipakua na unazikubali na muda mwingi ukiwa kwenye pantoni, kwenye ndinga, kwenye mwendo kasi, headphone zako nini zimekaa sikioni unasikiliza, au sio? Kwa hiyo meneja Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu hiyo albamu ya Visit Bongo. Mimi bwana, ngoma yangu pendwa ni ile inaitwa Sijui, au sio?
Mzigo umeshatoka.
Mzigo umetoka.
Kikubwa wawe biza na mabando yao. Wapakue mzigo, wasikilize mzigo kwa makini, wataelewa kitu gani kimeimbwa mle ndani.
Okay.
Ila kwetu sisi kila kitu kimeenda sawa na albamu imeenda sawa, kila kitu kiko sawa kwa kifupi.
Bwana, kwa wale ambao bado hawajapakua albamu mpya ya Harmonize inaitwa Visit Bongo, ni vyema ukaingia kwenye all digital platform ukaipakua kabisa huko na ukasikiliza ngoma zote ambazo Harmonize ameziachia. Nadhani wengi mlikuwa mnaisubiri albamu hiyo kweli kweli, na tayari Harmonize ameshaachia. Kwa hiyo itapendeza kama we shabiki mdau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ukaenda kuipakua albamu ya mwanamuziki Harmonize ya Visit Bongo. Ni albamu ambayo inaonekana mapokezi yake ni mazuri kweli kweli na wengi wanazidi kuipongeza hiyo albamu ya Harmonize ya Visit Bongo. Lakini pia Dingano kama Dingano anazidi kutusanua kwamba albamu ni kali, albamu inazidi kwenda viral na huenda albamu hii ya Visit Bongo ikaja kuvunja rekodi.
Na mwisho wa siku tunamshukuru Mungu, albamu inaendelea kutembea vizuri na kila mtu anahitaji kwa namna moja au nyingine, labda wale ambao hawana mabando. Yes, lakini kila kitu kiko okay.
Kwa wale watu ambao hawana mabando maana yake hawajaona bado.
Ya, itabidi wasongeshe tu. Yes, tunasongesha ile kule. Safi tu. Unapewa MB zako unaendelea kuenjoy na albamu.
Nimeona mapokezi ni mazuri kweli kweli.
Yeah, tunamshukuru Mungu, mapokezi kwa kweli ni mazuri japo kwamba promo bado, lakini kila kitu kitakuwa sawa mbele. Na mara nyingi albamu hii ya pili hawezi hatuagi na mapromo hata siku moja.
Albamu ya nne.
Kwetu sisi ina albamu ya pili ambayo haina promo. Yes.
Hii ni albamu ya pili ambayo haina promo.
Yes, Made for Us imetoka na mpaka sasa hivi imeshika namba 1, haikufanywa promo.
Na hata hii vile vile imetoka usiku na naamini itakuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye kabati la Harmonize.
Eh?
Yes.
Italeta mapinduzi.
Mengi sana.
Visit Bongo hiyo.
Kadi siku dogo anavyoenda na kadi siku dogo akili inatanuka, kadi siku zinavyoenda akili nayo inafanya kazi. Na mnaona kila siku zinavyoenda Harmonize anakuwa ni tofauti na yule Harmonize ambaye sisi tunamfahamu. Goma langu mimi pendwa kwenye albamu ya Harmonize kwenye zile nyimbo ya kwanza, sawa bana? Boss.
Bosi.
Yes.
Hiyo ndio ngoma yako pendwa kabisa kwenye album mpya Harmonize.
Kosha sana mle ndani ule mtoto.
Okay.
Unakataa kabisa kama ni Bongo Flava.
Eh?
Unakataa kabisa kama ni Bongo Flava.
Kwenye hii ngoma ya Bosi.
Sana yani.
Okay.
Dogo akatembea vizuri kabisa. Nimependa sana hiyo ngoma. Alafu na goma moja linaitwa Haleluya. Ai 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 ai. Harmonize anawaumiza sana watu mtaani. Sasa hapo kuna msanii gani anaweza akatoa albamu kwa kile kwako wewe?
Eh?
Hebu chukua magoma tukazayo, sikiliza kwanza. Hebu ujue, kaa chini uyasikilize vizuri. Usisikilize kwenye simu tu. Sawa bana? Chukua iPhone yako nini fresh, weka masikioni. Sikiza mikito, sikiza vinanda, sikiza jinsi gani ala zinavyoenda, sikiza jinsi gani beat zinavyotengenezwa. Oh, Bimboy sio mtu mbaya baba.
B-boy Beat.
Anajua sana yule jamaa. Ah, yule jamaa anajua mpaka anakera.
B-boy Beat.
Albamu imetulia. Nilishakwambia hamna chomeka wala chomoa. Wewe umesikiza chomeka chomoa humo ndani? Tandika shuka, toa panzia. Fungua mlango.
Nilichosikia humu mimi ndani kuna ngoma inaitwa Sijui. Kwenye hiyo ngoma ya Sijui nimeona ndani Harmonize anasema kwamba waliosema kwamba mapenzi yametoka Tanga, si yamezaliwa Tanga, si nini na nini na nini na nini.
Ndio nimekuuliza wewe umesikia chomeka chomoa? Hiyo sijui, hiyo ndio ambayo ngoma ameizungumza kuhusu mapenzi. Kwa mapenzi jamani hajatoka Tanga. You know what I'm saying, my friend? Mapenzi yanatoka moyoni. Unaniambiaje mapenzi yanatoka Makondeni? Wewe vipi? Nyinyi ndio mnajua mapenzi? Eh? Penzi ni moja kwa moja kwa moyo. Ndio penzi. Kwa hiyo mapenzi hajatokea Tanga. Mbona kwake ile yuko burudani burudani afu show show nini afu sio Mtanga? Ndio maana kwambia hivyo. Kwa hiyo mimi ngoma zangu pendwa ni hizo tatu. Haleluya, Bosi na ile nini ile. Training, personal train, nini personal trainer.
Personal trainer.
Yes. Hizo ngoma tatu kwangu mimi the best sana. Nyimbo kali mno.
Personal trainer.
Kwangu mimi hizo ni nyimbo kali mno, nitazisikiliza mwanzo mwenga. Kwanza tayari nisha download albamu mzima.
Eh?
Jana usiku, mimi jana sijalala.
Umeshapakua?
Niko on muda. Kwanza nimesikiza kwanza ngoma zote, niangalie kwanza je, uwezo wa Made for Us na humu ndani ikoje? Ah, nikaja kugundua kabisa Made for Us ituache. Yes, humu ndani kuna madini ajabu. Kuna vitu vya unajua zile? Yani mambo ya kitalii talii tu. Mambo ya asili asili tu. Kaa na familia, sawa bana, semeni leo nina jambo langu, alafu weka hiyo ngoma sebuleni.
Best woman.
Kaa na baba, mama, shangazi, mjomba, kila mtu kaa naye. Mwambie leo nina jambo langu PTV hapa. Tunakaa sebuleni, tunapiga mchele, tunapiga kila kitu. Piga ile ngoma. Mimi nakwambia. Piga hiyo ngoma, utambua kabisa mkuu akili imekuwa. Ngoma kali, ngoma imeshiba, ngoma ina kila kitu ndugu yangu.
Ndio hii hapa.
Hii tatizo amsikilizi albamu. Leo si unasikiza dakika moja, dakika mbili umeondoka huko umeenda kusikiliza ngoma kuanzia mwanzo mwisho. Sikiza beat ilivyoanza, sikiza vinanda vinavyopiga, sikiza ala zinavyoenda, alafu msikize Harmonize anavyopanda anavyoshuka. Anapanda na shuka anatembea, anapanda na shuka anatembea, anapanda na shuka. Oya, unapenda ndugu yangu.
Harmonize alisema kwamba kuna Nicki Minaj humo ndani, lakini tunaona Nicki Minaj haonekani kabisa.
Albamu ziko mbili. Nicki Minaj unamwekaje kwenye Visit Bongo? Ni vitu viwili tofauti, haitaleta maana. Visit nini? Bongo.
Kwa hiyo Nicki Minaj ana sehemu yake kabisa.
Nicki Minaj kwenye hiyo albamu inayokuja ndio mtaona mashetani wote wa dunia wako huko ndani.
We.
Sasa je, nimekuambia Visit Bongo. Unaelewa maana yake? Hiyo ni asili yetu kibongo bongo, ni mziki wa Tanzania. Waje kusikiliza mziki wa Bongo Flava. Umeelewa sijui? Baada ya hapo, si ndio bana, ndio tunakuja sasa kwenye ushetani wetu wa dunia kule. Ndio Nicki Minaj mnamkuta yuko ndani hapo kavaa vidude vyake anafanya fanya hivi. Unajua zile? Babu Shumuda kama kawaida ile, kama mnavyoona kelele zake. Au sababu Mavala ndo bado. Au sababu na kina Bana Boy ndo bado. Sawa bana. Dogo anacheza na akili za albamu, akurupuki kurupuki tu. Sasa albamu wewe kwa akili yako albamu ndio angemweka Bana, angemweka Nicki Minaj, angemweka nani, angemweka nani. Singeenda mwisho wa siku tungemdai kazi. Si ndio? Tunapakua chakula taratibu. Mmeshiba bado tunaongeza. Mmeshiba bado tunaongeza. Ndio maana chakula kitamu. Chakula kitamu huwezi kuweka sehemu huu, mnakula mnakula kikibakia Mungu hataki. Kwa hiyo chakula kinapakuliwa, wewe familia yako unavyokula chakula kinapakuliwa chote. Nusu mnagonga, wife hebu ongeza kidogo. Unaongeza tena, au sio bana? Kinachobaki kinatulia. Asubuhi kuna watu wengine wanakula. Wewe kama hutaki kuna jirani wanakula, au sio bana? Kuna watu maskini hawana chakula, unawapa, au sio bana? Ukitupa chakula ujue ni dhambi. Ndio Harmonize anachokifanya. Angeishibisha albamu mnavyotaka nyinyi. Mwaka ukiisha simtamdai ngoma. Timtadai albamu. Ataanza wapi kujitafuta?
Sawa, hebu jiulize, Single Again ameanza kutoa yeye kama yeye. Sawa. Single Again imepigwa collab na nani? Lugha. Single Again hiyo imepigwa collab na nani? Kosa Leo Demo wa South Africa. Nani kama Harmonize? Hiyo hiyo Single Again na zote zimetembea. Na naamini hii itatembea zaidi ya zote hii hapa. Ya huyu demu huyu hapa. Chukua hichi. I'm single. Chukua hicho. Wewe sikiza hiyo ngoma kwanza, msingo. Kama haijatoka miezi kadhaa nyuma, ni ngoma kama imetoka leo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kufanya mziki uende wapi, uishie wapi. Nikimweka huyu ndani kitafanyika kitu gani? Nikimweka huyu ndani kitafanyika kitu gani? Album the best, album mzuri. Ndio albamu inayotafutwa sasa hivi mitandaoni. Imeshika namba hii moja. Hamna komando, hamna hizi taarabu alizoimba, hamna kumvesha cheni, hamna kumtambulisha msanii. Kimya, habari ya mjini ni Harmonize. Kwanza kachukua tuzo, karudi kapeleka parade mpaka Konde Gang. Baada ya hapo tumetulia tulia kidogo, album. Wewe achana na Harmonize. Harmonize mbunifu wewe. Harmonize ni mbunifu, anajua anachokifanya. Nisikilizeni mimi. Sawa bana. Harmonize ni mbunifu, anajua anachokifanya kwenye mziki. Na enjoy sana.
Kuna watu wanakupinga meneja Dingano unachoongea hapa.
Mimi nataka wanipinge hivyo hivyo ili ukweli uingie. Maana anayepinga unajua tayari sindano imeshamwingia.
We, sindano imenasa.
Yes. Ukimwona mtu anapinga sindano imefanyaje? I'm single. Yaani imeshaingia. Kwa hiyo watafurahi sana safari. Mbona bado albamu nyingine kabla mwaka hujaisha inakuja. Yaani hatuachi pumzi, hata punje ya kupumua. Upepo wao umeshapepea, inabidi waelewe. Kama kuna msanii sasa hivi atatoa ngoma, ile albamu hili hapa, njoo kwangu.
Wafanyaje?
Uchafuni kama kuna msanii atatoa ngoma sasa hivi, una 20,000. Nipigie simu nikutumie bando kwenye wifi yako.
Kwa sasa hivi
Hamna kutoa ngoma sasa hivi, sio wao tu. Wote kutoa ngoma sasa hivi, albamu hili liloshiba hili. Ka! Hiyo ngoma itaenda wapi? Hiyo komando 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 iko wapi mpaka sasa hivi?
Kumbe unaijua?
Iko wapi?
Kumbe unaijua?
Ngoma lazima nifahamu kwa sababu ngoma si ya mikopi.
Komando komando.
Ngoma kakopi. Au sio bana? Kwa Asake wa wapi? Wa Nigeria. Nani asiofahamu? Tunatulia tu kwa sababu ndo mziki wao umeishia huko, basi mwisho wa siku waendelee na kikomo chao, lakini mwisho wa siku Harmonize ndo babao. Na wamejua kwamba Harmonize baba yetu baada ya albamu.
Wameshajua tayari.
Sasa wewe ile king aliyopewa na wazungu sio mchezo. Wanajua kwamba hiki kichwa kina madini tosha kitakuja kutufurahisha baadaye.
Ile kofia.
Ile sio kofia bana, kofia sio level wewe. Sawa bana. Ile king ya ufalme ile. Wenyewe wanasema nini sijui ile.
Nikajua kapero.
Yeye anavaa kapelo. Kapelo sana anavaa studio huko na sehemu za kuimba. Ile siku ya kuvimba au sio bana? Usiku ile ndo anapiga ile. Akishika hivi balaa lake sio zito. Kwa hiyo ninachowaambia mashabiki wa Konde Gang, msipotoshwe akili. Pakueni albamu, sikizeni ngoma. Madini yote yako humo. Tulichokitaka sisi kiko huko. Baada ya mwezi wa kwanza, kabla ya Januari, kuna albamu hiyo mnayetaka nyinyi. Ndio mtamtaka Babu Shumuda, mtamtaka Nicki Minaj, mtamtaka Mapala, mtamtaka sijui kina Space, mtawataka wote wako humo. Lakini hii eleweni neno ya Visit Bongo. Sawa, huwezi kumweka mzungu hata siku hii. Angemweka mzungu Harmonize angepepea. Watu wasingemuelewa kutokana na neno lolote. Kwa hiyo tumekuja kwanza na muziki wetu wa kiasili, wausikilize, waje kuusikiliza. Alafu baada ya hapo tunaenda kule.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?